Hiyo wimbo inapatikana kwenye extended playlist ya Bi Aisha, inaitwa Lil Love. So big time sana kwa Aisha kwa kufanya kazi nzuri sana. Mimi nakwambia utapiga story na J`ADORE tayari kashafika humu ndani. Of course point ya msingi ni kuelekea kwenye hitimisho tunasema ya plus size model, lakini kukiwa na vitu vingi sana hapo ndani. Tuko naye hapa. Yeye atakuja kueleza vitu vingi sana, lakini niko na Echo sana Terrace, niko na Sida Tanzania. Wote wafanya kuenjoy na feel good kwa lisali 1.5 kwenye haki za msanii ya Midundo Radio. Madam, karibu.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza kabisa leo unafika hapa.
Yeah.
Tunataka tupe background kidogo ya plus size before tujiendelea kwenye kile ambacho kinafanyika Jumapili.
Aha, asante sana. Kwanza kabisa ni tukisema plus size, maybe watu wengi wanakuwa hawajui plus size ni nini.
Yeah.
Plus size ni mwanamke mwenye maumbile ya Kiafrika au mwenye umbo la Kiafrika, umbo namba 8 wanasema.
Okay. Oh.
Kwa hiyo kizungu inaitwa kidogo plus size, ambayo ni mwanamke ambaye ana umbo kidogo limeongezeka.
Plus size, okay. Oh yeah.
Kwa hiyo J`ADORE kama J`ADORE, kwa sababu sisi tunatengeneza nguo size kubwa au tunatengeneza nguo ambazo ni za watu wanene au za watu wenye mwili wa Kiafrika.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunafanya plus size search ama plus size model search, ambayo tunawatumia wale mabinti au tunatumia wale model au walimbwende kushowcase ama kuonyesha zile nguo zetu au zile kazi zetu tunazozifanya.
Yeah. Okay.
Yeah.
E bana, kwa kifupi umeelewa, of course plus size ni kitu gani? So kipo bongo hichi na inafanyika sasa hivi ni awamu ya pili, awamu ya pili eh?
Ndio.
Yeah, awamu ya pili inafanyika, of course ilifanyika mwaka jana na mafanikio yalikuwa makubwa. Pongezi sana kwenu waandaaji, lakini wacha turudi tena nyuma.
Asante sana.
Hem, tupe experience kidogo before tujaenda kwenye lengo ya Miss World. Wanaotusikiliza wajue experience ikoje na kile kinachofanyika kule kwa uchache tu. Tunajua huku kwetu kuna yumba kidogo. Nilikuwa na Genevieve, of course ilikuwa ni last week. Alikuwa anaelezea the way ambavyo mashindano ya urembo sasa hivi Tanzania imepoteza mvuto, lakini kwa kuwa ushahudhuria mpaka kule ambako ndio inafanyika Miss World yenyewe, inawezekana kuna kitu ambacho ukishare na sisi hapa angalau wengi watajifunza kupitia wewe.
Maandalizi ni yale yale, lakini nafikiri tu Tanzania kinachotufelisha ni kwamba hili shindano lilikuwa linatakiwa kuwa kama Taifa Star, yalikuwa linatakiwa kuwa la kitaifa zaidi, lakini sijui ni kitu gani kilichotokea na sijui sekta husika zinafikiria nini, lakini iko kama sekta, yani iko kama biashara ya mtu binafsi. Kwa hiyo anahamua afanye nini, anahamua ampe nani. Kwa hiyo mashindano yamepoteza mvuto kwa kweli, kwa sababu haya either sijui niseme haki hazitendeki au haki zinatendeka, lakini maandalizi kwa ujumla ni kama vile mtu anaamua tu hii ni biashara yangu, kwa hiyo naandaa hivi, nafanya hivi, kitu ambacho hakitakiwi. Ilikuwa takiwa iwe kama tunavyoona Tanzania Star, ni timu ya taifa.
Oh, taifa, okay.
Yule binti tunampeleka kule, anatakiwa awe ni balozi wa Tanzania ambao ameridhiwa, amechaguliwa na Watanzania wote na sio mtu binafsi au kikundi cha watu binafsi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya Miss Tanzania inapoteza mvuto na imepoteza mvuto kweli kweli. Sijui watairudisha vipi, lakini mimi kila siku nasema, napiga kelele kwamba BASATA au vyombo husika wahakikishe wanarudisha hili shindano kwenye mikono yao, kwenye mikono ya serikali, au wawape watu ambao wanaweza kufanya hivyo.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Lakini waandaaji wa sasa hivi kwa kweli wanafeli, wanafeli sana.
Oho, bana. Hebu tupe kitu cha kufanya mpaka ukaja na idea ya plus size.
Kwanza kabisa kilichonifanya nikaja na idea ya plus size ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ni mkubwa kama unavyoniona.
Oh.
Na uhalisia ni kwamba sisi Waafrika au sisi wanawake wa Kiafrika tutakuwa wembamba tu pale tukiwa bado vijana au bado wadogo au wasichana wadogo, lakini kuna umri tukifika tu tunachukua ile umbo letu la Kiafrika, na watu walikuwa wamelisahau hilo kwamba Sisi ni Waafrika na sisi ndivyo tulivyo, wanawake wa Kiafrika lazima na maumbile fulani.
Ndio. Yeah.
Hata ukiwauliza kina baba watakwambia tu mwanamke wa Kiafrika awe na nyama nyama.
Oh yeah. Okay. Ah. Okay.
Kwa hiyo kwa kuangalia hilo basi tunakosa nguo nzuri, tunakosa vitu kama hivyo fashion shows, na tunakosa vitu kama, yani tulikuwa tumeiga zaidi mambo ya mataifa ya nje, alafu tukajisahau sisi wenyewe.
Yes. Yeah, nyingine. Yeah.
Kwa hiyo hii ni katika kurudisha yale uhalisia wetu kama Waafrika na wanawake wa Kiafrika.
Okay. Oh yeah.
Ya, hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya kujua kwamba mwanamke wa Kiafrika jipende kama ulivyo.
Okay.
Usiende kufanya surgery au usiende sijui kunywa dawa upungue. Sisi ndivyo tulivyo jamani, maumbile yetu ni makubwa.
Oh yeah.
Hatuwezi kuwa kama wazungu au mataifa mengine.
Okay.
Yeah.
Bwana, unasikiza kupitia www.midundoradio.co.tz ukiwa Kenya, Burundi, Rwanda, of course, popote ambapo ulipo unasikiliza. Always Msabata anakuambia kwa Ujerumani pale unasikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz. Tuambie pia unamsikiliza J`ADORE ukiwa pande hizo. Of course anatuambia hapa jinsi ambavyo plus size aliamua kuifanya ili mradi tu wanawake wenye maumbile ya Kiafrika nao wapate nguo. Mapokezi yamekuwa makubwa sana sasa hivi.
Sana kabisa.
Okay.
Sana.
Tamasha la mwaka jana na onyesho la mwaka huu kuna utofauti mkubwa sana.
Kuna utofauti mkubwa sana. Mwaka jana kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, watu kama walikuwa hawanielewi hivi. Hata nikisema plus size watu hawaelewi.
Oho. Okay.
Lakini baada ya kufanya lile tamasha watu baada ya hapo wakaona yale matokeo yalikuwa ni mazuri na wanawake wakaanza sasa kujiamini na kumbe kuna sehemu wanauza nguo za watu wenye size kubwa.
Oh yeah. Oh yeah. Kubwa, okay.
Na pia haikuishia hapo, ilipenya mpaka nje ya mipaka yetu, kitu ambacho lile onyesho lilionekana mpaka pale nchini Nigeria, ambao kuna shindano ambalo linaitwa Miss Curvy Africa MCA, ambayo inajumuisha nchi zote za Kiafrika na walimbwende wanatoka nchi zote za Kiafrika.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo wakawa wameliona hilo kwa sababu nafanya kitu kinachofanana na kile na nikawa balozi mzuri.
Yeah. Oh yeah.
So wakanialika pale Nigeria kama mimi kama judge kwa wale walimbwende walikuwa wanatoka nchi mbalimbali.
Oh yeah.
Na nilipofika pale pia nikapatiwa tuzo kwa sababu nilikuwa na uthubutu wa kuweza kutengeneza nguo za watu wanene na kufanya ile tamasha la Night of Couture, na nikafanya vizuri na watu wakapenda.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo nikawa balozi mzuri sana wa wanawake wenye maumbile ya Kiafrika.
Bwana, kubwa sana hiyo. Tunasema of course noma sana. Vizuri sana kutokea Nigeria. Miss Curvy Africa. Watu wengi walikuwa hawafuatilii Miss Curvy. By the way ni kwamba baada ya kwenda wao wakaanza kuona kumbe kuna shindano inaitwa Miss Curvy Africa. Tulisikia sikia tetesi kwamba kwa mwaka huu ilianza kufanyika Tanzania.
Yeah.
Limefikia hapa hilo?
Bado tuko kwenye mazungumzo na mimi ndio niliomba wakati niko pale Nigeria, nikaomba jamani, kwa nini mwaka huu?
Okay.
Maana walikuwa wamechagua nchi tatu, South Africa, Tanzania na Uganda.
Okay.
Wakasema tukifanya vote tutaona ni wapi tufanye, lakini mimi nikawa nimewazidi nguvu kidogo, nikaangukia Tanzania.
Oh.
Kwa hiyo bado tuko kwenye mazungumzo na kufuata sheria na utaratibu unaotakiwa ili ifanyike hapa. Kwa hiyo inshallah Septemba labda Miss Curvy Africa itafanyika Tanzania.
September Miss Curvy Africa inaweza kufanyika Tanzania. Sawa. Sisi tunasema blessing, kila kitu kiende sawa. Tunarudi tarehe 27. Mambo ni mengi sana. Washiriki wako umewaahidi kwamba atakayefanya vizuri sasa hivi aenda kwenye tamasha kubwa la Miss Curvy Africa. Ni surprise ambayo ilikuwepo.
Niliona nitumie fursa hii kwa sababu ukisema tu kwamba unatafuta mlimbwende ambaye ni ana size kubwa au ana shape ya Kiafrika kwenda kwenye Miss Curvy Africa, labda hawaelewi. Lakini kulingana na hii platform ya J`ADORE Couture au Night of J`ADORE Couture, inampa kwanza, inamjengea confidence, anakuwa tayari ameshaanza kuzoea majukwaa, na kwa vyovyote vile itakuwa ni mchujo mzuri sana kupata wale wanaofaa kwenda kutuwakilisha kama Tanzania, kuwa balozi wa Tanzania, kuwa balozi wanawake wenye miili mikubwa wa Tanzania.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikaona hii ni very good platform Ambayo nikiwapa hawa watoto au hawa wasichana itawasaidia pia kwenda kusonga mbele kwenda kwenye Miss Curvy Africa.
Oh yeah.